Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ard wa nasaba al-jibal. Ama ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu biidhnillahi alkarim, leo tunakwenda tena kuendelea na sehemu yetu ya 38 katika kisa chetu ambacho tumekuwa tukiendelea nacho. Na walillahi alhamdu, naomba kwa wale ambao bado hawajabonyeza alama za kusubscribe katika chaneli yetu, hebu wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment na ikibidi kushare, ili mradi na ndugu zao pia wapate kuona hichi ambacho tunachokwenda kukiendea. Inshallah, naomba moja kwa moja tuende tukaendelee na kisa chetu hichi, lakini pia bila ya kusahau wale ambao wanataka vile vitabu vyetu, ni vitabu vya dua, dua mbalimbali za kuondoa matatizo, nuksi, mikosi, majanga na mabalaa. Inshallah, kwa yule ambaye anatamani aweze kupata dua hizi, basi naomba tuonane katika nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Utaweza kutuma swadaka ya kitabu kile, utatumiwa kwa njia ya PDF. Swadaka yake ni shilingi 11,000 tu, utaweza kupatiwa kile kitabu. Inshallah, leo tunakwenda kuendelea na ile sehemu ya 38 katika kile kisa chetu ambacho tumekianza. Na katika sehemu yetu hii ya 38 biidhnillahi alkarim, sehemu ya 37, hebu tujikumbushe kwanza mahali ambapo tulipokuwa tumeishia. Katika sehemu ya 37 tuliishia pale ambapo ustadhi akasema, nimekuelewa, pole sana. Anamwambia yule mzee Al-Ahdal kwamba nimekuelewa, lakini huku anampa pole, anampa pole sana kwa misukosuko aliyoipata. Yani mzee Al-Ahdal alimuhadithia huyu bwana kisa chake na historia ya maisha yake mpaka kufika pale maeneo ya kuishi binadamu. Kwa hiyo ustadhi ndipo akamwambia nimekuelewa, na akampa pole sana, ila kuna kitu uliniambia ya kwamba una shida, unataka nikusaidie. Sasa hapa sijafahamu bado unataka nikusaidie kitu gani? Sasa huyu mzee Al-Ahdal alishusha pumzi kidogo, kisha akamwambia nifuate. Wakawa wanaelekea chumbani. Sasa wakiwa wanaelekea chumbani, nini kilichokwenda kutokea kule chumbani? Sasa hebu endelea na hichi kisa. Ila ninakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe uendelee kusubscribe, usiache, kwa sababu visa hivi ni vizuri na vina faida na vina mafunzo makubwa. Lakini pia tuna mafunzo mbalimbali ya kitiba na dawa mbalimbali na mambo mbalimbali tunayafundisha katika chaneli yetu. Lakini vile vile insha Allah, kwa wale ambao wanahitaji vitabu wasisite kuweza kuagiza vitabu kwa njia ya PDF. Lakini pia insha Allah, hebu wewe ambaye ndio kwanza unaenda kukutana na kisa hichi siku ya leo, basi hutaweza kukielewa. Hebu anzia katika kisa chetu namba 1 mpaka kufikia hapa, bila shaka naamini utakuwa unaelewa vizuri ipasavyo insha Allah. Basi walipoingia chumbani, moja kwa moja wakasogea karibu na kitanda. Kitanda kimoja ambacho kilikuwa kipo karibu na dirisha dogo ambalo linapitisha mwangaza hafifu kabisa. Ustadhi alipoangalia vizuri akamuona kuna binti amelala chali kwenye kitanda, huku akiwa ametanua miguu na mikono kama aliyetundikwa msalabani vile, huku machozi membamba yakimtiririka. Machozi aliyokuwa anayatoa anaashiria kama yuko kwenye maumivu makali sana. Sasa ustadhi alimuonea huruma sana, akasema, samahani Sheikh, nini tena hiki? Sheikh Al-Ahdal akasema, hili ndilo shida nililokwambia kuwa niko nayo. Huyu binti yangu yupo kwenye hali hii zaidi ya miaka 50 sasa. Unavyomuona amelala hivyo ndivyo hivyo hivyo anavyoishi. Hapo unavyomuona ameoza mgongoni kote kwa kulala, yani kila kitendo cha kulala paka mgongo wote umemuoza. Hawezi kugeuka upande mwingine, analala chali tu. Ukijaribu tu kumgusa ili ageuke, basi Atatoa miguno ya maumivu kweli kweli mpaka utachanganyikiwa. Mbaya zaidi, hapo alipo amekata kauli. Kuna kipindi tunadhani kuwa amekufa, ila kinachotujuza kuwa ni mzima ni machozi yanayotoka na mapigo ya moyo pamoja na kupepesa macho. Kinyume na hapo, tungekwisha mzika kitambo na kujua ndugu yetu amekwisha kufa. Basi binti yule ukimtazama unaona hata rangi yake imebadilika, amekuwa wa njano kabisa, kwa maana ya njano, yani njano njano kama njano kama yanga. Sheikh Al-Ahdal alikuwa anatoa stori hiyo huku akilengwa lengwa na machozi, yani yeye mwenyewe amechoka, anajisikia kulia, anasikia maumivu, huku akiangalia nyuma. Basi akaona mama wa yule binti yake, mke wa Al-Ahdal, naye anajifuta machozi. Kiukweli ustadhi naye uvumilivu ulimshinda, alijikuta naye anatokwa na machozi. Subhanallah, ni kilio juu ya kilio. Sasa basi, kwa sauti ya kilio iliyoambatana na kwikwi kidogo, akasema, ustadhi, poleni sana jamani, da, kwa kweli binti huyu anapata tabu sana. Na je, ilikuwaje hadi akafika kwenye hali kama hii? Namaanisha yani anaumwa kitu gani? Sheikh Al-Ahdali akasema, maradhi ya binti yangu yanatokana na ule mkasa niliyokuhadithia. Wale majini wenzangu walipoona wameshindwa kunifanya walichokusudia, wakaamua kumtengeneza mtego binti yangu. Hapo unavyomuona ni kiwiliwili chake tu ndiyo kiko hapa, lakini kivuli chake kiko ujinini. Wanamuadhibu kivuli chake, wanamuadhibu kweli kweli, na kivuli kimetundikwa msalabani, hali ya kuwa mwili upo huku. Hii ndiyo inamaanisha ile waliposema watanionyesha. Kwa hiyo hapa walipo yani unamuona huyu binti kaa kama mtu aliyetundikwa msalabani, maana yake huko walipo wamemtundika msalabani, na huko ndio amekaa vile vile. Subhanallah. Ustadhi Aturiyu akasema, poleni sana jamani, sasa haya ndiyo maradhi gani tena? Subhanallah, subhanallah. Sheikh Al-Ahdal akasema haya maradhi yanaitwa kadhafatur rahmiya, maradhi ya kuozesha nyama. Kwa lugha za kwetu mnaita kansa, lugha za kwenu mnaita kansa. Ustadhi, Allahu Akbar, ustadhi akamuuliza, sasa kama haya ni maradhi ya kansa, je, kwa nini msimpeleke hospitali? Sheikh Al-Ahdali akasema haya sio maradhi ya hospitali ustadhi, maana kwanza tunajua chanzo chake ni nini, lakini pili, hakuna kansa ya kihospitali, hakuna hii kansa, haya sio maradhi ya kansa ya kihospitali. Mara nyingi ni maradhi yanayotokana na mashaitani. Hata Allah amesema kwenye kitabu chake, wakati Nabii Ayubu akiwa anaumwa alisema, ewe Mola, hakika yangu nimeguswa na maradhi ya mashaitani, napata tabu sana. Kwa hiyo yeyote atakayeugua maradhi haya, inamaanisha ni maradhi yanayotokana na mashaitani. Kwa hiyo binti yangu yupo kwenye mateso makali sana. Basi ustadhi akamwambia, sasa wewe ni jini na nyie nyote ni majini, na mimi ninavyojua ni kwamba majini wanajua mambo mengi sana katika tiba kuliko wanadamu. Kwa nini hukufanya juhudi yoyote kumtibia kupitia uwezo ambao amekupa Allah na uwezo ambao amewapa nyinyi majini? Badala yake unamwacha anapata tabu kiasi hiki? Huyu ni ustazi anamuuliza. Al-Ahdali alifuta machozi kisha akasema, ndugu yangu, kiukweli hakuna juhudi yoyote ambayo tunaweza kuifanya hapa zaidi ya kusubiri rehma za Allah. Maana baada ya kufanyiwa hivi binti yangu Hata sababu ya kupona kwake waliamua kuidhibiti pia. Basi hapo ndipo ustazi akasema, unamaanisha nini kusema hivyo? Al-Ahdali akasema, namaanisha kuwa ili binti yangu apone, kuna vitabu maalumu vipo kule ujinini, hivyo vina tiba na maelekezo tena mengi kuhusu madhara yanayofanywa na majini na wachawi, tena kwa majini wenyewe au kwa viumbe wengine. Hata namna ya kutegua tego hili na mengine imeelekezwa huko. Vitabu vile vilifichwa, kuna jini alikabidhiwa. Nilikuwa navitafuta sana. Ukweli ni kwamba lau kama tutavipata vile vitabu na kama binti yangu siku zake za kuishi zingalipo, basi hakika atainuka na kupona kabisa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwani ustadhi sasa anauliza, kwani kwenye hivyo vitabu kuna siri gani? Hivyo kuna siri nyingi sana. Akasema yes, katika hivyo vitabu kuna siri nyingi sana za matibabu. Basi ustazi akasema tena, pole sana. Je, vitabu hivyo anavyo jini gani na umejaribu kwenda kumuomba akusaidie? Al-Ahdali akasema, kiukweli nisingeweza kuwaomba kwa kuwa lengo lao wote ni moja, ni kumuumiza binti yangu. Hivyo nimebaki naangalia tu mateso ya binti yangu. Sasa hii ndiyo tabia ya majini. Ukukorofishana nao kidogo tu, adhabu anayokupa ni kukulaza kitandani maisha yako yote. Kwa kweli naumia sana, sina raha mimi wala mke wangu kwa hali hii tunayoiona kwa binti yetu. Subhanallah, ni maumivu makali sana kwa kweli. Mzee Ahdali anasema hana raha kwa maumivu ambayo anayoyaona yakiendelea kwa binti yake. Basi ustadhi akasema, da, hii sasa ishakuwa shida wallahi. Sasa ulitaka mimi nikusaidie nini? Al-Ahdali akasema, unisaidie hivyo vitabu niweze kumponya binti yangu kama hutajali. Ustadhi akasema, vitabu? Kwani mimi ni jini? Maana umesema vitabu vimechukuliwa na jini. Sasa mimi nitavipataje ikiwa wewe umeshindwa kuvipata mzee? Ustazi aliongeza kwa masikitiko kidogo. Ahdali akamwambia, hapana, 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 usishtuke. Allahu akbar. Akamwambia usishtuke, ndio maana nikakwambia tulikuwa tunakusubiria kwa kitambo katika juhudi za kutafuta tiba ya binti yangu. Tulikuwa tunavifuatilia hivyo vitabu kila siku, hatua kwa hatua, kila anayevishika nilikuwa namuona. Ila sasa, Allahu akbar, kila anayevishika nilikuwa namuona. Sasa tazama maneno haya, ila haingiliki namna ya kuweza kumpata ili nami nivipate vile vitabu. Ila naona kabisa yule pale amekishika kile kitabu, yule pale kakishika kile kitabu, lakini nitamuingia vipi? Lakini sasa nimeona vitabu hivyo umepewa wewe, na maanisha unavyo umepewa na mmoja kati ya majini wa kike ulipokuwa kwa rafiki yako fulani. Hivyo nilikuwa na kufuatilia ili nikuombe unipatie vitabu hivyo. Kwa gharama yoyote niko tayari, ila naomba unipe nimsaidie binti yangu kwa hisani yako. Haya, tazama mambo sasa yamekwisha chachamaa. Mambo yamekuwa mambo. Ustadhi anaambiwa wewe ndio umepewa vitabu. Wewe ustadhi umekabidhiwa vitabu. Ustadhi umepewa vitabu. Sasa ustadhi alijiuliza maswali mengi sana.
Akasema, hivi ni kweli hapa kuna mgonjwa au ndio nimetengenezewa mchezo tu? Ili mradi avipate hivi vitabu virudi, labda vitabu virudi kwao. Sasa mimi simuelewi huyu mtu, nitamwamini vipi huyu mzee? Maana katika tabia nyingine za majini huwa waongo na wanakhiana sana. Kuna ukweli hapa kweli? Ndipo ustadhi akasema, hapana, mimi sina hivyo vitabu na wala sina ukaribu na majini mimi. Mara pale pale mke wa Al-Ahdal Bi Aimana akadakia kwa kusema, ustadhi, najua hutuamini, unadhani ni kama tunakutega tu. Ukweli ni kwamba tunapata tabu sana. Tuko tayari kwa masharti yoyote muhimu, utuamini tu, tusaidie tafadhali, binti yangu anaumia. Aliongea huku mama yule aliongea huku akiwa analia, kisha akainua mikono juu. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mama anaongea huku analia, ya Rabbi, analia yule mama, alafu anainua mikono juu. Tazama nini kinachoendelea yule mama. Mama yule baada ya kuinua mikono juu akawa anasema, ya Allah, mpe imani mja wako huyu atuamini katika haya tunayoyasema. Ya Rabbi, mpe imani mja wako huyu atuamini katika haya ambayo tunayoyasema. Ya Allah, mpe imani mja wako huyu atuamini katika haya tunayoyasema. Mara tatu. Kama Allah ulitukutanisha na huyu kijana ili awe ndiyo msaada kwetu, tafadhali fanya jambo Mola wangu. Lakini kama bado mtihani unaendelea, basi hatuna budi ya Rabbi, hatuna budi kuvumilia mpaka pale utakapotuhukumia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mama alilia kisha akaegemea kwenye kifua cha mume wake. Subhanallah. Basi maneno yale kama yalimfanya kumlegeza kidogo ustadhi. Mzee Al-Ahdal akasema, ustadhi, hatuna njia nyingine ya kukuaminisha, tunamsubiria Allah tu, Allah tu akwambie ukweli. Sisi tumemaliza, tunaweza kwenda sasa. Hebu tafakari haya maneno, ukiona ni sawa basi utanipigia simu. Akampa namba zake, kisha akamwambia twende nikusindikize. Wakatoka wakaingia kwenye gari, akampeleka mpaka nyumbani Chamanzi. Sasa baada ya kumfikisha nyumbani Chamanzi, nini kilichoendelea? Naomba usikose sehemu inayofuata katika sehemu ya 39. Nini ambacho kimekwenda kuendelea baada ya mzee Al-Ahdal kumpeleka ustadhi Chamanzi? Lakini pia ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, usiache kwenda kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment sambamba na kuweza kushare ili na ndugu zako wengine pia wapate kukiona kisa chetu na kuweza kufuatilia na kuweza kupata faida zilizokuwa kedekede. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akipenda biidhnillahi alkarim. Pia tunaendelea, tupo katika zoezi letu la kupata kifaa chetu cha kurekodia ambacho kilikuwa ni kibovu. Nafikiri jana tulikuelezeni. Inshallah ni dua zenu pia ambazo tunazoziomba ziweze kufanikisha jambo hili insha Allah. Walillahi alhamdu. Na kwa yule yoyote ambaye pengine anaweza kuweza kutusaidia simu ambayo inaweza kurekodia ili tuendelee na jambo letu la kurekodi, inshallah pia tunamkaribisha, milango iko wazi, na akiweza kutupatia hiyo simu basi tutamfanzia dua nzito kabisa mujarabu, na kwa uwezo wake jalla fiula Mwenyezi Mungu naamini atamfanyia sahali kwa dua ambazo tumekuwa tutatamani kuweza kumfanyia inshallah. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia almaruf kama Aturiyu Anko K. Na kwa sasa niko katika ardhi ya Manyara, ama tunaweza tukasema Babati, Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu ambao wako Babati wanatamani na wana shida ya kutaka kuzungumza nami, basi insha Allah milango iko wazi. Karibuni kwa ndugu zetu watu wa Manyara, Warangi wa Kugalapo, Kondoa Kondoa huku jirani, pamoja na ndugu zetu wa Mbulu au wa Iraki na wa Barbaigi na wengine wa Mang'ati na watu wa sampuli nyingi ambazo wanapatikana kanda za huku, inshallah tunapatikana inshallah. Kwa kusema hayo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.